Na ama umekuja na mimi?
We tulia hapo, ni nini? Kaa hapo.
Ai, hapana, mi situlii, situlii, situlii.
Usinifuate mimi. Enda ukae na enda utafute sister yako.
Karibu kwa wenyewe wewe.
Si ufuate mtu wako, ni nini mbaya sasa?
Kuja hapa. Unaniharibia kwangu kwa nini?
Sasa unaniulizia nini mimi?
Ah, nyinyi ndio mnaharibianga watu kwa wenyewe.
Madam, sasa
Na hebu kwanza wewe brother, tunasumbuana.
wacha ujinga. Miaje nipea namba na nitakaa hapa.
Chukua namba.
Sichukui.
Aya, unaniambia utachukua mbele yangu.
Wacha ujinga.
Unaniambia mbele yangu utachukua namba. Niko na mikono ya kutumia, sijui natumia mikono. Nini na wewe nini?
Wacha, si wacha ujinga.
Nini nini nini?
Ni nini mbaya na huyu mtu?
Nini ni shida yako wewe? Nini?
So sijui kama unaweza patikana saa hii nikutumie location ukujie hii zawadi yako, sababu tuko na 24 inches TV hapa na tuko na DSTV hapa na pia tuko na Samsung simu ya A37. Sawa sawa, uko karibu? Tuko tu around unless unajua sasa nimetoka kwa kampuni na sijui location yenu vizuri, unless nikuweke location yangu ndo ujue ni distance inakaa aje.
So
Waste your time.
What?
Nini inaendelea?
unataka aje?
Wait a minute.
So unataka
Nini
One.
aje?
inaendelea? Huyu ni nani?
So unataka aje?
Huyu ni nani?
Ngoja kwanza, sikia.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Hebu niambie nini inaendelea hapa?
Ni bebo wangu.
Nini inaendelea hapa?
Kufight haisaidii.
Mnajuana aje?
Sikia.
Mnajuana aje?
Manze, achana na mimi manze.
Ona.
Acheni,
Mnajuana aje?
Cheki.
acheni.
Wewe na wewe hata wewe, this is your fault.
Mnajuana aje? Mnajuana aje?
Acheni.
Nini?
This is your fault.
Simutulie kwanza.
One year.
Umeniwestia 1 year, 2 months, alafu unaniintroduce kwa mwanamke
Mimi 5 months.
Sawa.
mwingine.
Cheki.
Check, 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 check. So guys, mi hata mkiniona ni kama nimeboeka. Nishapigwa pigwa, mtu unaenda mtu kimutu kinachiti na tena kinanigwara gwara mpaka nashanga. Director, mi naona ni kama udemu ametulia hapa chini.
Ameenda hii side tu ya huku.
Ni kama hajaonana na yeye bado. Hebu tuende tumusikize, unajua pia tunaweza kuwa tuna judge na kumbe pia hatujasikiza hii story vizuri. So guys, thank you so much for tuning in. This is Western King Manze. Since you told me I have to be careful, mi nimekuwa careful na kila kitu iko best. Naendelea kushukuru Mungu. Na nyinyi ni akina nani? Nyinyi na nyinyi mnaendelea kunipea support. Mnaendelea kunipea support. Sasa
Poa.
uko fiti?
Niko poa.
Kwani hamjaonana na mtu wako ama kumeenda aje?
Sijui, nimeona amepita hivyo lakini sitaki anione.
Na hutaki kuonana naye?
Nataka tu kukaa hapa.
Kwa nini hutaki kuonana naye?
Ai, mtu hawezi nicheat alafu nionane naye. Nataka aende niende vitu zangu niende.
Oh, unataka kutoka kwa nyumba.
Sasa nataka tu ni relax hapa.
Kwa nini maamuzi ya haraka hivyo na hamjakaa chini mkasort?
We have nothing to sort. Mtu ananicheat mara sister yake mara beshte yake. Ah. Hii kitu inaniuma sana.
Najua inauma lakini wow.
Inauma. Imagine mtu anakuwastia 5 months kumbe ana plan kumove in na dem mwingine. Inauma.
Hutaki relationship ingine apart from mademu huwezi date chali.
Acha tu nikakaa hivyo kwanza.
Hii story inakaa touchy. But anaweza kuwa ameenda wapi? Hebu niambie, anaweza kuwa ameenda wapi? Ama anaweza enda hivyo kwa, anaweza fanya hivyo aende kwa nyumba atupe vitu zako nje.
Haezi tupa, but nitangoja aende juu najua lazima ataenda kulewa. Niende nichukue vitu zangu. Amepita hivyo, huwezi mkosa na huko. Ama ikiwa ameenda kwa huyo bebu wake. Sijui, na sitaki kujua.
We?
Ama ikiwa ameenda kunitafuta huko down.
Oh, amepita lakini hajakuona.
Hajaniona.
Director, huyu demu anaweza kuwa ameenda aje?
Ama ametangulia tu home kwanza tu afanye mambo yake.
So umesema wewe huwezi msamea kabisa kabisa.
Ah, mi siwezi. Siwezi. Cheating si kitu ya kusamehea. Na vile mi nimekuwa loyal kwa huyo msee. Si stadi sipatangi, napatanga wengi sana.
We.
Inauma.
Mbona ufanye maamuzi ya haraka hivyo kutomsamehe? Si mnaweza labda mnaweza kaa chini, unajua?
Hata nikimsamea atarudia, so siwezi.
Una uhakika gani ama labda umeshaimpata na makosa siku nyingine?
Sijawahi. In fact hata mmefanya vizuri mkafanya nijue. Sikuwa najua, nilikuwa mjinga.
But nakumbuka very well nikipata na nyinyi, kila mtu alikuwa proud kusema kila mtu ni loyal.
Kuhanya si kitu naweza chukulia hivi hivi bro. Hata kaa ni wewe.
Okay.
Acha tu akae na mwenye ameamua kukaa na yeye.
But niliwapata in good condition, kila mtu alikuwa amefurahia.
Yeah, tulikuwa fine. Na mlifanya vizuri juu nilijua vitu sikuwa najua.
So mlikuwa mnatoka wapi hiyo masaa?
Tulikuwa tunaenda tu kununua lunch.
Oh, mlikuwa mnaenda lunch.
Ndio tukapatana na nyinyi.
So yeye ni mwenye nyumba.
Acha tu mtu ana plan kurent mkiwa na yeye na hujui. So she was alikuwa niache na singejua. Singejua.
So hiyo lunch mlikuwa mnaendea wapi?
Huko tu down kwa saa zingine tunakulanga out mostly. Saa leo tulikuwa tu tuende tukakule huko kwa hoteli.
Na uko na pesa ama ni yeye amekuwa na do?
Yeye ndiye ako na do.
Okay. Sijui simu yangu kama iko na do.
Yeye ndiye ako na pesa, mi sina.
Ni yeye anasimamia kila kitu. Actually niliona message akisema ni yeye anafanya shopping nini.
Yeye ndiye anasimamianga kila kitu. Juu sahii ako job, mi siyuko job.
Unasema huyu madam mwingine mwenye nimekuwa nasoma text zake humjui?
Na naweza taka sana nimjue.
Ningependa kumjua. Director, hebu nione, acha nione hii namba yake kama ni screenshot kwa system. Tuone kama nilibaki nayo kwa system hapa. Yeah. Hebu nisaidie hiyo simu ndogo ya kazi. Nisaidie hiyo simu ndogo. Nisaidie tu ako kadogo, nisaidie kadogo tafadhali nione kama huyo madamu anaweza patikana. Safi. Namba yake nilikuwa ni namba ya madamu ilikuwa imebaki kwa system nikiweka delete. Acha nione kama tunaweza mreach out tumpate tuone pia na yeye kama ungependa kumjua, mimi naweza fanya umjue. Hello. Sasa niko fiti, sijui wewe uko namna gani. So nilikuwa nauliza aje, nakupigia simu kutoka hapa SportPesa. Yeah, na leo tuko in your location na tulikuwa tunapeana gift. Yeah, na mashini yetu imespot namba yako ni kama you are one of those watu wanapewa zawadi leo. Sawa basi. Aya, hii namba si kwa WhatsApp? Aya, acha nikuwekee basi hiyo location sahi sahi alafu utakuja. Okay. Basi.
Anakuja.
I think hiyo director hiyo itafanya akuje, si ndio? Anakuja ameshinda zawadi.
Ameshinda zawadi.
So acha tukuje pia na sisi tuone ni huyu ni nani. Acha nimwekee location saa hii. Acha nimwekee live, simwekee current. Acha nimwekee live ndo hata in case tutoke hapa itamleta kwenye tuko exactly. Safi. So madam, umesema ulikuwa unaendea nini? Hebu tuende hapa tuone kama kuna kitu yenye unaweza kula hapa. Sijui kama hii simu yangu iko na do.
Kwani hii muda yote hujawahi ona reaction zake juu nimeona akisema labda anataka kuhama vitu kama hizo?
Simu yake nashikanga na sijaiona kitu kaa hiyo, so labda basi huwa anachat na delete. Juu mi hushika nikitumia transaction na simu yake.
Ah,
Juu mostly anatumia simu yake kulipa.
yeye ndiye anatumia simu yake. Sasa mam, uko poa? Ni nini yenye mnauza hapa yenye mtu anaweza kula labda? Smoky na mayai. Hakuna kitu ingine? Hakuna chakula? Guy, we,
Nitavumilia tu huko kwa.
tavumilia. Hebu tungoje basi tuone kama director, si turudi hii place tulikuwa location. Nimeona huko chini ni kama security pia, naona security iko chini. Hii mambo yetu tufanyie huku juu. Ah, amekuwa anasikia njaa ile ah. Unajua mayai actually mayai tunatumianga ile ni kama ni inaitwa aje? Ni snack, hiyo ni snack.
Appetizer.
Lakini thanks, tuwa promote siku ingine. Kuna kitu fulani tunafuatilia hapa. Wacha tumalizane alafu turudi. We, najua sasa kai. Hii story walai imekuwa touching. Direct iko sawa? Hiyo simu ina record ama kuna hit iko juu? Hit iko juu ama iko sawa? Unajua jua nayo inachoma kuchoma. We, mia hapa, kuja tusimamie hapa.
Hapa.
Hmm? Ama anaweza enda akuje na wenzake, unajua tena, unajua inaweza kuwa risk.
Sasa shida ni ya kuja na walevi, lakini haezi. Sana.
Anaweza kuja na jeshi yake. Nafaa nikuwe pia mimi, nafaa nipee bana, inafaa nitumie afande location. In case of anything, nani director, backup inafaa ifike kwa wakati pia. Acha nimalizane nayo pia niweze kumtumia. So utaniwekea hii nini? Utaniwekea hii simu. Sijui kama huyu madamu anafika. Ameniambia yuko mbali na location nimempatia. Imekuwa inasoma kitu kama 10 minutes inafaa kuwa amefika hapa. Juu imekuwa imepinpoint hii maeneo tu. Hajakuwa mbali. Usijali, hivyo ndo kuna kuanga, maisha inakuanga hivyo. But kama ishatokea, si unajua lazima tukubali. Na pia najua inauma sababu labda ulikuwa ushampenda ama vitu kama hizo mlikuwa na plan. Na kando na roho
Imagine. Yote.
pia najua labda kuna vitu mingi yenye mlikuwa mmeplan kufanya, si ndio?
A lot of things, vitu mob.
So we kai. Hii story mpaka inanishinda walai kai. Na vile ameshinda hapa ananipiga piga, kwani anakuanga mrafu hivyo kwa nyumba?
Anakuwa violence kwanza akikunywa lakini alikuwa very sober, hakuwa amelewa. Alikuwa violent sana.
Si basi huwa hajawahi kupiga wewe.
Though hajai nipiga.
So tuseme hii kiburi amekuwa analeta ni imekuwa tu ya juu juu.
Anakuwa na kiburi sana na anapenda vita. Kwa vita anapenda vita.
Oh, madam, ni mimi nimekutumia location. Ni mimi nimekutumia hiyo location. Ni mimi nimekutumia hiyo location.
Ndio nashinda ni nani?
Hebu kuja tu nini? Kuja tuongeleshane vizuri. Ni wewe unakujia zawadi.
Eh.
Sasa
Poa.
uko poa. Naweza salimia huyu pia. Huyu pia ni mfanyikazi tunafanya na yeye.
Niaje?
Poa.
Uko best?
Niko best.
Sijui unaitwa nani? Mimi nimekwambia naitwa Western King.
Naitwa Tati.
Naitwa hivyo.
Eh.
Eh, hiyo jina ati?
Tati.
Tati.
Eh, Tatiana.
Tatiana.
Eh.
Guy. So, Mimi nimekupigia simu na ulikuwa pinpoint one of those watu wenye wanapewa zawadi leo. Sijui unasikia aje?
Nasikia furaha.
Unasikia furaha?
Mm.
Labda uko na mtu, unajua labda unaweza kuwa na mtu wako umemwacha mahali, labda pia tumpigie simu ya dating.
Yeah, I'm dating. Yeah.
Ah, miaka ngapi?
Inaelekea 1 year sahi.
1 year.
Eh.
For sure.
1 year, 2 months hapo.
1 year 2 months.
Eh.
Labda mko na mtoto ama hamna familia?
Hapana. Mhm. Tuko karibu kuwa na familia.
For sure.
We are about.
Kwa about.
Mm.
We. Labda unajua sasa saa hii gender ni mingi. Saa hii gender ni mingi. Ah, female gender ama male gender?
Female.
Female.
Mm.
Female gender. Kiongozi, kazi pia inaendelea hapa. Sawa. Safi pia sisi sawa, iko sawa. So umesema female.
Female.
Uko na mtu?
Eh.
We, mtu wako ako wapi? Juu hii zawadi tunaweza mpatia.
Labda ni mkweli nisikie kwenye yako juu sijui.
So mshtue basi. Hii zawadi unajua sasa sahi kupoteza TV na simu surely. Na unajua tunawapatia mpaka na DSTV, mnaenda mnajibamba na series.
Oh, oh.
Mna watch kila kitu huko hivyo kwa nyumba mkiwa wawili, si ndio?
Mm.
Ni chali ama ni unajua siku hizi gender ni mingi.
Ni dem.
Ah, wewe pia ni
Eh.
wacha nisiongee. Mimi ni kunyamaza tu.
Sasa babe, uko? Usikini napigiwa simu nimewin. So kama hapa hivi post. Uko wapi? Ah, si ukam basi. Eh. Sawa.
Ati amesema kwa wapi?
Hayuko mbali.
Amesikia TV najua atakuja mbio.
Mm.
Amesema ako within.
Eh, ako mzima.
So sisi tumefanya na hii kampuni miaka mingi na huyu ni one of watu wana nini sasa.
Ako around.
Hao ni watu natuma kwa street kwanza wakuje wa locate kule kwenye tunaweza peana hizi zawadi. Unaona? Unaweza mwambia kitu pia.
Mi sahii sina kitu ya kusema.
Sawa, huyu ashamaliza kazi yake. Sasa kazi yangu yenye imebaki ni mimi napeana hii gift. So umesema ni dem.
Eh, ni dem.
Mmekaa 1.5 years.
Eh, 1 and 2 months.
2 months.
Eh.
Na nauliza, unajua ulikuwa umeniambia ati familia iko kwa barabara inakuja. Unajua sasa hapo ndo
Sasa ni husband anakuja.
nakuona. Eh?
Anakuja.
Ai. Atakuja aje na umeniambia ni female gender?
Na si ndio?
Hivyo ndo una believe?
Si mtu fanya kitu anataka, mtu anapenda huyo ni yeye ana moving na yeye.
Guy. We. Hebu mconfirm kama yuko mbali tu nini tuharakishe. Unajua tuko na maeneo mingi ya kwenda.
I'm sure ako around.
Tunataka tuende upande wa Kajiado pia kuna watu wenye tumespot huko. Amesikia gift najua atakuja mbio yote, si ndio?
Umefika? Ah, si upande basi. Eh. Ah, nimekuwa harakisha.
Oh.
Sawa.
Oh, ni huyo mwenye anakuja. Sasa tumungoje tu. Guy. Guys, hapa kimeumana usikii the same lady ndio huyo. The same lady manze, lady mwenye nimepata akicheat ndo mwenye kumbe husband ya huyu. Wa. Director, kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko best.
Kila kitu iko best.
Mbona umenifuata hapa?
Nilikuwa nimekuja kukusuka.
Mi si nimekwambia sitaki stori zako.
Nini inaendelea?
Must you follow me?
Babe, kwani mnajuana?
Babe, huyu ndio unapigia simu?
Nini inaendelea?
Huyu ndiye babe wako? Wait a minute.
Huyu ni nani?
Huyu ndiye babe wako?
Huyu ni nani?
Bibo wangu.
So umekuwa ukiniwestia time, si ndio?
Uko na mabebe wangapi wewe?
Umekuwa ukiniwestia time. 1 year 2 months umekuwa ukini.
Haya.
So na wewe ulikuwa unaniitia nini?
Sim, calm down, sim, calm down
Tulia
Ulikuwa
kwanza.
tuelewane.
unaniitia nini?
Calm down, baby.
We, sasa wewe unakaa na
Babe, who is this?
Calm
mtu wa wenyewe.
1 year 2 months unaiwaste hivyo.
down, baby. Calm down. Ah, babe.
Cheki. Haya, cheki. Sikia, tuelewane. Wewe unasema umekaa naye muda gani?
1 year 2 months.
Niachilie.
Calm down.
1 year 2 months.
1 year 2 months.
Calm down.
Guy.
Mbona ni waste? Mbona ni waste?
Wewe unasema umekaa naye 5 months.
5 months mi sikuwa najua ako na wife.
So kumaanisha kumbe alikuwa na boma nyingine.
Calm down pia wewe.
Ah, ah, we. Soothe bibi yako, not me.
Ah, sasa nyinyi mnataka aje?
Hii ni nini sasa?
Not me.